The Matatu Owners Association is opposing the provisions in the Finance Bill 2024, arguing that it fails to support the industry and imposes an excessive tax burden on Uchukuzi SACCO members. Speaking in Nairobi Friday, MOA President Albert Karakacha argued that the bill is detrimental to their members and proposes the government should engage with them directly, highlighting that despite paying substantial taxes through fuel levies and insurance, they are still overburdened. Karakacha emphasized that the bill as it stands fails to support an industry already contending with corruption and high operational costs.
Tunahimiza serikali waangalie na wakuwe uangalifu sana, kwa sababu tuko na taxes zile tunapeana kwa serikali kwa upande wa fuel levy, na pia kwa insurance tuna taxes zile tunakatwa, na pia ukiangalia upande wa parking tunalipa taxes kwa parking. So tuna urge serikali kuu kupitia rais aangalie na aone kuwa kilio yetu inasikika, kwa sababu tunataksiwa sana na sisi ndio tunabeba wale hustler, na tungependa kusaidiana na serikali kwa sababu tukiendelea kusukumwa sana na taxes itakuwa vigumu sisi kuendesha biashara zetu. Hiyo 2.5 tunafikiri kuwa iko juu sana, ni itaweza kuumiza mpaka ule hustler, kwa sababu ikikuja upande wa kuapply hiyo 2.5 we will pass to the consumer, na consumer ni yule hustler. So nafikiri vile tunaongea hivi serikali inatusikiza mahali wako, na tukikaa chini na hao tutaweza kuelewana na tuone vile tutasaidiana.
421 families are appealing.